BASATA na ni of course tunafahamu pia BASATA ni sehemu ambapo wasanii wengi sana wanaweza kufika hapa, lakini pia tunaye Whozu ameweza kufika hapa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, atatueleza sababu za wewe kumleta kuweza kufika hapa ni nini hasa. Inakuwaje Whozu?
Kama kawa, niko poa.
Uko poa? Okay, sawa. Na tumeona umefika hapa BASATA, labda pengine sababu za wewe kuwepo hapa ni nini?
Cha kwanza nimeitikia wito, nimeitwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Nilitakiwa niwepo hapa siku ya leo. Nimefika kwa wakati, nimeonana na walezi wangu. Ilikuwa ni katika kulelewa. Unajua mtoto unapokuwa una wazazi, ukikosea unaitwa ili ufundishwe. Kwa hiyo nilifanya makosa na baadhi ya clip ambayo nilikuwa na post, nilipost, lakini sio kwa intention mbaya, ilikuwa ni kwa intention tu ya as good promotion. Bahati mbaya tu hata mimi mtu aliyepost haikuwa sio mimi, sio mimi, ni personal assistant wangu ndo aliweza kupost, na yeye alikuwa anawaza vitu vingine tofauti.
Okay.
Kwa hiyo nilipokuja kuiona mwenyewe niliifuta, lakini ilikuwa tayari ilikuwa ishaenda viral. Kuna clip fulani nimeposti juzi kati tu hapa ambayo imesambaa sana.
Ni clip gani hiyo?
Ilikuwa ni, siwezi kuielezea, siwezi kuielezea. Kwa ni clip tu mbaya, sio haina maadili mazuri.
Okay.
Kwa hiyo haina maadili mazuri na pia watu hawaikupokea kwa uzuri. Mimi mwenyewe niliifuta, yani nilivyoiposti tu niliifuta.
Uliposti mwenyewe, si ndio?
Hapana, nilipost personal assistant wangu mimi pasipo mimi kujua. Unajua sisi huwa tunakesha, tupo ma location manini, kwa hiyo kuja kuamka nakuta tayari clip imepostiwa na aliyeposti mwenyewe alikuwa tayari. Yaani tulikuwa tuna communication, tulikuwa communicate vizuri mimi na personal assistant wangu.
Okay, sawa. Kwa wewe wakati hiyo clip una rekodi, ulikuwa unajua kwamba ni clip nzuri ama ni
Kwa hiyo lakini tulikuwa tukatafuta kwa lengo la kupost. No, no.
Okay. Mpaka inapostiwa
Sio kweli, yani vitu pale ni maigizo tu yale. Yani katika, ndio maana nasema katika njia ya kurekodi as kutafuta baadaye labda kutumia kwenye promotion remote nini. Ile ni remote.
Ni nini?
Sio kweli. Remote tu ya TV. Kwa hiyo mimi naona nimeitwa, nimekubali wito, nimekiri nimekosea. Naomba msamaha tena kwa mashabiki zangu. Kama kuna mtu nimemkwaza nisamehe. Haikuwa kwa intention ya kufanya kwa makusudi au kwa lengo la kufikisha ujumbe kwa njia mbaya, hapana. Sisi tuna watoto baadaye wanakuwa na nini. Kwa hiyo ni bahati mbaya, ndio maana nimeifuta haraka sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, by the way, najua tuko kuna mazungumzo mengi sana ambayo umezungumza na viongozi wa BASATA kupitia clip yako na nyimbo imetoka, nyimbo yako imeyatimba ni remix. By the way, pia unaipromote ile nyimbo yako, si ndio? Watu wanaweza kuhisi labda baada ya kupost ile clip labda kuna namna ambayo umefungiwa kupitia nyimbo yako ama
Sija bado mimi nimeitwa, nimefika. Kwa hiyo nadhani watatoa maazimio.
Wamesema watatoa maazimio. Maazimio. Kwa mujibu wa ibara 25 nasema ni kosa na wametusomea pale, na uzuri imekuwa positive kwa sababu kwanza Whozu amefika on time na ameitikia wito na ametupongeza pia.
Yeah.
Kwa hiyo wamesema baada ya kile kikao wao watatoa maazimio yao, na uzuri kikao kimeenda vizuri, kimeendeshwa vyema, na sisi uzuri pia intentionally tulishafuta. Hata wao walivyoanza kutafuta ile clip hawakuiona, bali walishatumiwa tu kwenye WhatsApp. Kwa hiyo wakasema kama mngekuwa mna lengo hilo ingekuwa ni mbaya. Na situation ilivyotokea ilikuwa ni tunaweza kusema kama accident. Tukiwa katika location tunafanyaga vitu vingi. So wakati tunashoot tulishoot kweli ni Whozu na ilipostiwa kwenye account ya Whozu, lakini wakati asubuhi tunamaliza kushoot video ya Whozu remix, wote tulienda kulala. Na personal assistant wake naye aliona kabla hajalala atekeleze majukumu yake ya kupost kwenye account yake. So wakati tumepumzika asubuhi saa 1 tunakuja kuamka, kumbe BASATA nao washaamka tangu saa 1. Tumekuja kuamka usiku, clip imeshaenda. Lakini uzuri tumeshaomba radhi, na licha tu ya kuomba radhi tunaendelea kuchukua ile jukumu la kuomba radhi kwa jamii, mtu yote ilipomgusa, hatukuwa na dhamira mbaya, na ile clip ile sio mashine kweli, ni remote kama alivyosema Whozu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Labda samahani kidogo Whozu, unaendelea na promotion ya nyimbo yako.
Asante bana. Mtu
Tumeona pia moja kati ya watu ambao wamewashirikisha kwenye nyimbo yako.
sije nikaitwa tena.
Promotion ikoje, labda itaendelea kwa style hiyo hiyo?
Ukifika promotion haiendelee kwa historia, ndio maana hatuna intention hiyo. Ukishaitwa BASATA, ukishaambiwa, ukishasikilizwa, ukishaitikia wito, sio maeneo ya kukaa kaa hapana.
Okay. Umepata pongezi labda kutoka kwa BASATA kwa sababu tumeona unaumiza sana kwenye.
Kwa hiyo haya maeneo hapa ni kwa mlezi. Kwa hiyo unapokuwa umefika hapa, ushalelewa, usharekebishwa, nenda nyumbani.
Sije tukafungiwa tena mzee.
Okay. Tumeona umekuwa na tumeona pia unafanya vizuri sana kwenye shows zako.
Bana Ruby, uko poa? Unafanya sasa interview yote mkuu.
Creativity.
Hii tutaipiga mbona?
Hongera kuna.
Asante. Sio sehemu ya kukaa hapa bana.
Ingia kwenye simu yako, nenda either online kwenye Google au nenda YouTube, andika Artemisia. Artemisia ni Artemisia. Andika Artemisia, lakini pia andika mint. Utapata ni vitu viwili tofauti. Inasaidia nini kwenye mwili wako? Utaona pale utakavyovisoma. Lakini wewe ambaye ni mvivu wa kwenda kusoma online, wacha nikwambie kidogo. Kuna watu ambao wanateseka sana na malaria sugu. Yaani anapata malaria, akinywa dawa akimaliza akienda kupima na malaria. Yaani kwa mwaka mmoja anaweza kunywa dozi ya malaria mara 4 mpaka mara 5. Sasa hiyo ni sumu unajaza kwenye mwili wako. Artemisia ambayo imechanganywa na minti ni dawa ambayo inakwenda kusafisha wadudu walioko kwenye mwili wako wanaosababisha malaria, wanaosababisha UTI sugu. Kuna watu ambao Januari mpaka Disemba wao wana UTI tu. Na UTI nyingi zinasababishwa na kutokunywa maji. Watu wengi hawanywi maji ya kutosha. Kwa hiyo usipokunywa maji ya kutosha, UTI kwako ni ya kufikia. Lakini malaria, unajua kwa nature ya Tanzania mikoa, kuna baadhi ya mikoa wanateseka na malaria sana. Ukinywa hii dozi niliyoshika mkononi ukamaliza, yani hesabu mwaka mzima, hata ukipima hautakuwa na malaria, kwa sababu damu yako inakuwa imechanganyika na hii hebo ambayo hata mbwa akikuuma huwezi kupata malaria. Lakini pia kwa wale ambao mnaishiwa damu, mnapungukiwa damu, wamama wajawazito, tumia hii hebo. Itakuongezea damu kwa sababu inaongeza damu sana hata kwa wagonjwa ambao wana sickle cell. Ukitumia hii, damu yako inakuwa ipo, hauwezi kuongezwa damu kwa sababu inaongeza damu kwa kiasi kikubwa sana. Nisiwe mwongeaji sana. Nenda Google, andika Artemisia na faida zake. Zitakuja rrrr, we soma, jiridhishe, kuwa mtafiti mwenyewe kabla hujaletewa. Wengi haswa Kilimanjaro na Bukoba wanainywa hii kwenye maji. Ni chungu kama shubiri, huwezi kuinywa kwa kuikoroga, aidha uwe umedhamiria kweli kweli. Lakini sisi tumekuwekea kwenye capsules, vidonge ambavyo wewe unakunywa raha mustarehe. Mimi mwili wangu nina kilo 70. Nilikuwa na kilo 96. Nimetumia hizi hizi habo zangu nazoziona ambazo tunatengeneza hapa Mwanza. Nimepungua, nina kilo 70 peke yake. Nikitaka kutumia hii dozi, natumia vidonge 5 asubuhi, 5 mchana na 5 usiku. It means vidonge 5 ni kijiko kimoja cha ile poda, kijiko kidogo cha chai. Kijiko kimoja kinatoa vidonge 5. Kwa hiyo nikinywa hii dawa nikaimaliza, mwili wangu unakuwa niko safi, no stress, no malaria, no UTI, nakuwa niko mukide kabisa. Wewe unayeishiwa damu, mwenye mgonjwa wa sickle cell, tumia hii Artemisia, hautojuta. Inafanya vitu zaidi ya 100 kwenye mwili. Hivyo ni vichache sana nimeongea. Pata ya kwako bei ya jumla na reja reja. Hii ina bei kidogo kwa sababu kuipata ni changamoto kidogo. Thank you.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Hebosoap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.